Kuna mchezaji ambaye wanakwenda kumchukua ndani ya Simba ambaye atawaumiza mno wana Simba kwa kuondoka kwake. Bwana, hizi taarifa za ELIE MPANZU kutimkia Yanga Africans, kama mwana Simba una kipi cha kuzungumza?
Hizo taarifa mwandishi, binafsi mpaka sasa nashindwa kuelewa. Nilivyopata zile taarifa jana mpaka sasa mwandishi wa habari sijala kitu chochote kile. Sababu ni taarifa ambayo inaniumiza sana. Na kinachoniumiza mimi zaidi, ELIE MPANZU ni mchezaji mkubwa sana. Unajua tukiri wazi hata wanasimba wenyewe hatukutarajia kwamba tungeweza kumpata ELIE MPANZU. ELIE MPANZU ni mchezaji wa kucheza Ulaya kabisa. Sema tu kwenye maisha tunasema hatuna bahati ndio maana akaja kucheza Tanzania. Lakini ELIE MPANZU ni mchezaji ambaye yaani ni wa Ulaya kabisa. Lakini yote kwa yote hii taarifa binafsi imeniumiza sana. Na taarifa ambayo ndio ina trend kwa sasa hivi kwamba ELIE MPANZU anaenda upande wa pili da Yanga African. Mimi binafsi kama endapo ELIE MPANZU ataenda ndani ya Yanga, kuna maswali ambayo itabidi nimtafute Mo Dewji nimuulize anijibu vizuri. Kwa sababu ametuaminisha wana Simba, ametuambia kwamba ELIE MPANZU anasaini ndani ya Simba mkataba wa miaka 2.5. Na sisi tumeshikilia humo mpaka msemaji wetu, tunamwita msemaji wa CAF Ahmed Ally, alimetuaminisha juzi, alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari, chombo cha habari kimoja hivi, alituzidishia wana Simba kwamba ELIE MPANZU yupo ndani ya Simba, amesaini mkataba wa miaka 2.5, ametumikia miezi 4, bado mkataba wa miaka 2. Sasa kesho na kesho tusikie ELIE MPANZU ameenda ndani ya Yanga. Mo Dewji atapaswa sasa tuambie vizuri na Ahmed Ally, kwa kuwa yeye ndio anaongoza Simba kudanganya wana Simba, atapaswa tuambie vizuri. Kwa sababu hii taarifa binafsi imeniumiza sana na nimeumia vibaya mno baada ya kusikia taarifa kwamba ELIE MPANZU anaenda upande wa pili. Mpaka msemaji wao anasema anaenda mahakamani kule kiapo kwamba haitwe, anabadilishiwa jina, haitwe ELIE ALLY KAMWE. Sasa binafsi mwandishi,
Na hii inaonyesha kwamba kuna ukweli kwamba ELIE MPANZU ni mwananchi.
Mwandishi, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua upande wa Yanga sio kwamba tunawasifu, tunawapongeza. Viongozi wa Yanga wapo makini sana. Viongozi wa Yanga wako serious na mpira. Yaani ukisikia viongozi wako serious na mpira, ndio viongozi wa Yanga. Lazima tuwapongeze watani zetu, wanafanya kazi vizuri sana. Sisi Simba sijui nini shida iliyopo. Yaani tunadanganywa, mwisho wa siku tunashindwa kuelewa nini tukifanya.
Na nyinyi wanasema mmekubali kudanganywa?
Kwa sababu hatuna sehemu ya kuongea. Kwa sababu tukiongea anatutishia. Kuna baadhi ya mashabiki wenzetu wanaongea, wanatishiwa, wanafungiwa. Sasa unajua changamoto iliyopo, uongozi wetu sisi hauko serious. Sisi uongozi wetu hauko serious na hiyo hali inapelekea mpaka inafika stage tunashindwa kuelewa nini tukifanya. Lakini mwandishi, niwahakikishie kitu kimoja. Kama ndiye ELIE MPANZU ataondoka ndani ya Simba, basi na Mo Dewji naye atapaswa aondoke ndani ya Simba Sport Club. Sisi tutabidi tutafute mwekezaji mwingine. Kaka, mpira siku hizi ni pesa. Mpira ni pesa. Timu
Nadhani ya kwamba Mohamed Dewji anashindwa kuweka fedha ya kutosha kwenye kuwatuliza au kuwafanya wachezaji wazuri kama hao wakina Mpanzu waendelee kusalia ndani ya timu ya club.
Ndugu mwandishi, nina ushahidi wa kutosha sana. Naweza kusema Mo Dewji kweli hela anayo, inawezekana hela yake alionayo kwa ajili ya mambo mengine. Tumeona wachezaji kibao, wachezaji wazuri. Scout zetu zilikuwa na wahitaji wachezaji wengi sana. Palikuwa na Pacome, scout ilikuwa na mhitaji, palikuwa na Max Nzengeli, scout ilikuwa na mhitaji, palikuwa na Aziz Ki, scout ya Simba ilikuwa na mhitaji. Palikuwa na Musa Bala Conte ambaye juzi Yanga amemtambulisha. Hawa wote wachezaji ambao Simba ilikuwa na wahitaji, mwisho siku scout imefanya kazi, inawasilisha ripoti, ripoti inashindwa kufanyiwa kazi, baadaye wanakaa vikao kama vikao vya harusi. Baada ya kufanya maamuzi tuchukue mchezaji, wanakaa vikao kama vya harusi, waanze kujadiliana sisi tunafanyaje. Mwisho siku watani zetu wanapita na wachezaji wazuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunadanganywa kwamba ELIE MPANZU ni mchezaji wetu halali. Kama kweli ni mchezaji wetu halali, mwandishi wa habari, mimi nakwambia na kuhakikishia, kama ELIE MPANZU ataenda ndani ya Yanga, basi Mo Dewji, sisi mashabiki tuna mtuma Ngungu sio na nini, lakini binafsi sasa bado nipo na Mo Dewji kwa sababu Mo Dewji ndo anatoa hela, yeye ndo anasema ndo tajiri wetu, mwekezaji wetu, yeye ndo anatoa hela. Kama ELIE MPANZU ataenda ndani ya Yanga na usajili kukamilika, basi Mo Dewji atapaswa sisi atuambie vizuri mashabiki wa Simba. Na kama timu ameshindwa, aseme tu jamani, mimi
Tatizo la Simba unaiona kabisa hivyo kwa mwekezaji ambaye anatoa fedha.
Tatizo la Simba mpaka sasa lipo kwa mwekezaji. Naweza nikakwambia hivyo kwa sababu mwekezaji hawezi kukubali hela yake inapotea. Kama kweli hela ambayo anatuambia anaitoa, asingekubali hela yake inapotea hivyo. Mimi tatizo mpaka sasa hivi naona tatizo lipo kwa mwekezaji mwenyewe. Ndio kuna shida. Kwa sababu wale wengine wapo tu wale wanamsikiza yeye anachozungumza ni nini. Umeona? Kwa hiyo mimi tatizo ninaloliona La Simba lipo kwa mwekezaji Mo Dewji, ndio shida ipo pale, kwa sababu wachezaji wazuri wapo, yani wachezaji wazuri wapo. Kwa nini afanye maamuzi kwa haraka? Kwa nini afanye maamuzi kwa haraka? Mimi binafsi mwandishi, nikuhakikishie kama ELIE MPANZU ataondoka ndani ya Simba, mimi nitamtafuta Mo Dewji aniambie vizuri kwamba kwa nini ELIE MPANZU ameondoka. Kipindi hicho ametuaminisha wana Simba kwamba ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6.
Unadhani Yanga watani zako baada ya kufanikiwa kumpata Mpanzu, wanaye Shabalala kama ambavyo inaelezwa, kama vile Conte ambao amezungumza kutoka Vaccine katambulishwa juzi, na wachezaji waliokuwa nao kama kina Pacome, kina Max Nzengeli, unadhani itakuwa Yanga ya aina gani msimu ujao?
Ibe mwandishi upata picha kama tu kikosi chetu kile pale tulichonacho ametufunga mara 5. Je, wanavyoongeza nao wachezaji. Itabidi sisi tusipeleke timu uwanjani, tuangalie namna nyingine, tupige hata faini, tushushe hata daraja, kwa sababu itakuwa ni jambo la aibu na jambo la fedha. Kama vile kikosi kile pale kimetunyanyasa zaidi ya miaka 5. Je, ndio hivyo umeingiza Msabala Conte, umeingiza Shabalala, unaingiza na ELIE MPANZU. Utapeleka timu mwandishi? Huwezi kupeleka timu. Lazima tukubali sisi tatizo lipo kwa mwekezaji. Na hili tatizo wana Simba kama watu kutoka hadharani na kuzungumza itatusumbua sana wana Simba.
Unataka kipi sasa kifanyike ndani ya Simba mradi mambo yaweze kwenda sawa?
Mimi ninachohitaji kifanyike kwamba viongozi waache ubaili. Mpira ni pesa.
Viongozi wa Simba baili.
Viongozi wa Simba ni baili. Waache ubaili, mpira ni pesa. Mchezaji anahitaji pesa, mchezaji anahitaji malisho. Tumeshuhudia mara kibao wachezaji wazuri tunawapata. Yaani kama una hela, una hela, wachezaji wazuri watakuja wenyewe. Juzi hapa palikuwa na sakata, japo ilikuwa sio official, japo ni mchezaji wa klabu husika na pana taratibu zake. Mchezaji yupo pale Azam. Mpaka leo hii hakuna kinachoendelea. Tunasema tunamhitaji Feitoto, tunamhitaji Feitoto. Hivi Mo Dewji angeamua kuweka hela, tungemkosa sisi Feitoto? Mo Dewji angeamua kuweka hela, jamani, nawekeza hela ndani huyu mchezaji kwa tunamhitaji, kama walivyokuwa wenzetu wako serious kwamba wanamhitaji mchezaji kwa gharama yoyote ile wanampata.
Wanasema kwamba kama Simba haiwezi kuweka bato na Yanga, katika kumtaka mchezaji.
Sisi sasa hivi Sisi safari hatujafikia, bado hatujafikia level hiyo.
Mo Dewji anahofia kuweka hela au hana pesa ama kuna kitu au ubaili ama nini?
Ana pesa za mawazo. Mimi ninachoamini ana pesa za mawazo. Hana pesa zile za mpira za kuwekeza kwenye mpira. Unajua mwandishi wa habari
Ile ambayo inaelezwa kama Mo Dewji ndio tajiri namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki.
Of course anaweza kuwa tajiri namba 1 Afrika, lakini yupo pale kwa ajili ya biashara zake, kwa familia yake, sio kwa ajili ya kuwekeza Sio hela zake kwa ajili ya mpira.
Sio hela zake.
Kwa sababu ndio mwekezaji, mwandishi wa habari kwambia kitu kimoja. Mpira ni pesa. Yaani huyu mwandishi wa habari ukubali ukatae. Mwandishi ukubali ukatae, mpira ni pesa. Leo tunazungumzia wachezaji wazuri, leo Yanga anapata wachezaji wazuri. Garibu yupo pale. Hivyo mwae kusikia siku moja Garibu anazungumza, anaitisha waandishi wa habari anazungumza? Umewahi kusikia mwandishi?
Hapana.
Lakini yupo pale anaongea kwa vitendo. Leo namhitaji mchezaji fulani anampata. Shabalala kuambia amempata kwa milioni 900. Msabala Konde anasema amempata bilioni 1 na milioni 700. Wamempata. Sasa na ukiangalia ambao walikuwa wanashindana nao ni timu kubwa. Leo tunazungumzia Pyramid Experience. Zote zilikuwa zinamhitaji. Kwa hiyo siku hizi mwekezaji, mwandishi, mpira ni pesa. Mo Dewji na Ibrahim afike stage kama kweli ana malengo na Simba. Kama kweli ana malengo na Simba, anapaswa naye aache ubaili.
Mo Dewji kama ana malengo na Simba basi anapaswa kuacha ubaili. Ni ndugu yetu nani?
Dennis Ndunguru kutoka Kigamboni hapo.
Dennis Ndunguru kutoka Kigamboni, moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi utawaona sana hapa hapa Battle Plus. Shukrani.
Nashukuru sana.